E bana, shamra shamra zinakuwa zinaendelea humu ndani, lakini si tu kuongea na mashabiki, tuongee na timu ya mauzo kutoka Vunja Bei Store hapa Sinza, ambao wenyewe wakatupa picha halisi ya maendeleo ya mauzo katika jezi mpya ya wana Simba Sports Club. E bana, mambo vipi bana?
Bwana, kama kawa anakuaje?
Freshi e bana, hongereni sana, duka limechangamka sana na kila kitu.
Unyama mwingi mwana. Bwana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa watu kuweza kupokea jezi mpya za Simba. Ujio umekuwa ni mkubwa sana, watu wamekuwa na matamanio makubwa sana. Au sio bana, ukija kuangalia jezi nyingi sana zimeondoka kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, makundi yaliyotoka humu ndani, yani kundi la kwanza lilivyoingia full, kwa sababu tu yani imefika stage yani hatuwezi kuruhusu watu waingie kwa pamoja, kwa watu wanaingia kwa makundi.
Naona ulinzi hapo unavyoimarisha.
Ulinzi pia uko vizuri, au sio bana? Kwa kila kitu kiko safe kabisa, au sio bana? Yeah.
Sasa maduka yalifunguliwa kuanzia saa ngapi?
Maduka yamefunguliwa kuanzia saa 4 kamili. Saa 4 kamili maduka yamefunguliwa. So far mpaka sasa hivi ni watu wengi sana wameweza kuchukua jezi. Naweza nikasema kwa Dar es Salaam kuanzia duka la Vunja Bei la Kinondoni, Vunja Bei Toto, Sinza Makaburini, Too Much Money pamoja na hapa Sinza HQ. Nafikiri naweza nikasema robo tatu ya Dar es Salaam tayari wameshakamata jezi za Simba. Kama unavyojua wanyama tayari wana watu wengi sana, mbuga ya kwetu tayari.
Nikifika hapa kila mtu namkuta, wengine wameshika jezi tatu, wanashindwa wachukue ipi, wengine inabidi wachukue zote tatu, mwingine aondoke na mbili. Natamani kufahamu ni jezi gani ambayo mpaka sasa imeenda kwa mujibu wa nyinyi watu wa mauzo ambao mnasimamia hapa. Nipe hii, nipe hii, nipe hii.
Ukweli tumeweza kukamilisha au kuweza kutimiza kile ambacho mashabiki wa Simba walichokuwa wanakihitaji kwa asilimia zaidi ya 100. Changamoto imekuwa ni kwao, wanashindwa waondoke na ipi, iwe hii au hii au sio bana? Ni wao wenyewe wanashindwa tu, yani wanashindwa ni kitu gani, wanashindwa jezi ipi ambao wachukue. So wengine wameweza kuchukua hata jezi tatu, wengine wamechukua mbili, wengine wamechukua moja na kusema kwamba bana, mimi nitakuja hata kesho, nitakuja baadaye pia kuweza kuhakikisha nakamata jezi za rangi nyingine ili mambo yaende vizuri kabisa. Kwa hiyo quality imekuwa ni nzuri sana, hawakutegemea, ila CEO mwenyewe alisema Fred Vunja Bei tunawaletea quality ya Adidas. Au sio bana? Na quality imekuwa ni nzuri, vyembe kama hivi unavyoviona vinang'aa, vinawaka, vimeshiba. Quality nzuri kabisa. Kwa watu wameenjoy.
Sawa, wanasemaga muamba ngoma huvutia kwake. Watu watahisi hizo lugha za kibiashara. Ulibahatika kuushika uzi wa jirani zetu?
Sijabahatika bado. Yeah, ila majibu tu ya mashabiki ya watu ambao wamekuja kununua jezi siku ya leo yanaonesha fika kwamba jezi hizi ni nzuri, zina ubora mkubwa sana. Yaani ubora ambao hata hawakutegemea. Huu ni, yani ni ubora ambao ukija kuangalia labda jezi zenye quality ya Adidas ndo ubora huu. Kwa hiyo tumeleta kitu ambacho kibongobongo kwa Tanzania hapa kwa East Africa nafikiri tunaweza tukashika nambari 1, nambari 1 kwenye quality kwenye upande wa jezi. Yeah, unyama.
Haina noma bana. Sasa tuendelee kufuatilia mauzo, pia tuongee na baadhi ya wengine ambao watakuwa ni katika timu yenu ya mauzo na kila kitu. Asante sana kwa time yako. Liko ambayo inaendelea ndani ya Vunja Bei Store Sinza, na hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Una jambo dogo.
Leo ndo siku yao, nimekuambia, so usiwachoke kwa sababu wana haki ya kuweza kuzungumza ambacho kinaendelea hapa ndani. Uzi mpya bana, shwari kabisa eh?
Shwari kabisa.
Vibe la uzi mpya likoje?
Ah, vitu ni kubwa sana, yaani watu wamelipokea kwa shangwe, kwa shangwe kubwa, hatari sana,
Kubwa sana. Hatari. Wengine tulikuta hapo wanapata kigugumizi, hawajui wachukue dark blue, wachukue nyeupe, wachukue nyekundu. Wewe umedaka ngapi?
kwa sababu zote ni nzuri. Mi nimechukua zote, zote nimechukua, yaani nimechukua zote tatu, kuna kijivu, nyekundu pamoja na nyeupe.
Zote. Eh? Em shoot hapa tu. Zote tatu. Nyeupe. Hizi zote zako, huku na baba, mama na mtoto.
Yaani za kwangu, baba, mtoto, hivyo.
Zote gani? Eh? Usiniambie. Eh?
Nimechukua zote na familia nimeichukulia.
Hatari. Eh bana, ina noma. Tuongee na brother pia hapa ambao tumekutana naye Vunja Bei Store hapa Sinza. Brother, kwema?
Kama kawaida babu, kama kawaida.
Eh bana, umewaka. Mimi nitakuwa mchoyo yule wa kutoa sifa kama nitasifia tu, umewaka sana.
Eh, eh. Thank you, thank you. You know, ndio faida ya kuwa mwana Simba. Unapata kilicho bora na unajivunia klabu yako. Unaweza ukaona mwenyewe kwamba hakuna ubabaishaji wowote ambao umeonekana katika swala la jezi. Kwa hiyo sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki tunafarijika sana kuona timu yetu inafanya mambo makubwa, inafanya mambo kitaalamu, inafanya mambo ambayo tulitamani kuwa tunayaona hapo zamani. Kwa hiyo ni faraja sana. Unaona mimi nimetoka kazini, sikuwa na muda wa kupoteza, nimebadilisha hiki kivazi sababu nisingeweza kulala leo bila kuwa na hii jezi ya mnyama, jezi ya lunyasi.
Hatari sana.
Yeah.
Sawa sawa, Vunja Bei ameweza.
Naam.
Vunja Bei ameweza.
Ameweza. Watu wamesema na sisi tutasema baadaye. Tumeacha watu waseme kwanza, sababu sisi ndio wenye timu. Tutazungumza, tutaenda ufukweni, tutapiga picha ufukweni, tutaacha watu waseme. Na wakishamaliza kusema, sisi wenyewe tutazungumza uwanjani. Kwa sababu jezi, kitu kingine chochote lazima kije kuwa na matokeo uwanjani.
Kwa hiyo tumedhihirisha kwenye jezi, tutaenda ufukweni, tutapiga picha, tutaenda uwanjani, tutafanya mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kufanywa mahali popote pale. Na sisi ndio wana Simba, sisi ndio Simba nguvu moja.
Hatari. Sasa swala la kuvuja kwa jezi na maneno ambayo yaliendelea kwamba yataharibu biashara ya jezi kwa timu ya Simba, wape neno moja.
Hakuna biashara ambayo haina riski. Kwa hiyo lolote likitokea, liwe kwa wema au kwa ubaya, sisi tunaliona lilipaswa kutokea, kwa sababu haya mambo pia Mwenyezi Mungu ana mkono wake. Na tunafikiri kwamba tunachukua changamoto, tunazifanyia kazi, zinageuka kuwa fursa. Kwa hiyo kuwe na kuvuja, kuwe na hujuma, kuwe na lolote, sisi tunafikiri kwamba tunapaswa kufocus, kuangalia mbele, tujifunze tumekosea wapi, ama tujifunze changamoto ni ipi, ili mwisho wa siku tuendelee kuwa pamoja kama wanatimu. Na ninaambia wanasimba kwamba tusikilize kiu yetu kama mashabiki ni ipi, kiu yetu kama wanachama ni ipi. Na kiu yetu ni kuendelea kuwa na umoja, kuwa na solidarity, ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunashika uongozi katika soka la Tanzania na tunapata nafasi ya uongozi katika soka la Afrika.
Okay.
Naam, naam.
Nina noma, asante sana kwa time yako bro.
Pamoja sana.
Sasa kuna dada hapa ambaye tangu tunafika alikuwa anachagua, anaenda huko anarudi.
Cheers, cheers.
Mwenzake na wewe bana, mambo vipi?
Poa.
Ushadaka jezi yako?
Eh, nimepata.
Mwenzako alichukua pea tatu zote, nyeupe, nyekundu.
Mimi nachukua mbili, nyekundu na nyeupe.
Mbona mnachukua mbili mbili, imekuwaje? Yaani ni kwamba
Tumezipenda na rangi zote ni nzuri.
rangi zote nzuri.
Ah.
Hatari, umefika hapa saa ngapi?
Ah, muda si mrefu sana.
Muda si mrefu sana. Umetokea sehemu gani mpaka kufika hapa?
Na urafiki.
Urafiki. Okay, so umefika udaki uzi wako na maneno ambayo yanaendelea mitandaoni unapambanaje nayo? Naona wanaanza kukosoa, mara imeigwa huku, mara nini.
Ni kawaida tu. Yaani kawaida wala sio watu.
Haina watu yahitaji barakoa.
Ah, hapana, hii haina misukule. Yaani hii ni uzi kama uzi.
Mnanishtua kidogo. Haina?
Haina misukule. Hamna.
Lazima wajue kutofautisha.
Mhm. Ndio, kuna uzi na kuna shumizi. Ehe, washazoea madera. Kwa hatuwezi kufanana.
Nasikia hata wasio na nyota ya kuolewa unapata mchumba.
Kingine sisi tumeletewa za kike ambazo zinakuwa zinafaa na zinatamanisha kila sehemu. Wao wenyewe wanatamani kuzivaa.
Wanatamani kuvaa.
Kwa sababu una t-shirt ya kike imekaa vizuri kabisa, t-shirt kama umeweka kwa katofu bwana. Unaiona t-shirt ya Simba imekaa vizuri, asiwaambie mtu.
Hatari.
Iko vizuri sana.
Nehe, nasikia inavutia kidogo wachumba, nasikia jezi. Hata wasio na nyota.
Kawaida.
Hatari. Haina noma, asante sana kwa time yako.
Asante, asante.